Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie ilman nafi'a wa amalan saliha wa du'a mustajaba. Tunazungumzia kuhusiana mlango adhim ya fiqhu almasalihi wal mafasid, na katika darsa iliyotangulia tulifikia kuelezea kaida waliotuwekea maulama ya vipi ambavyo tutaweza kupambanua almaslahatul a'la min almaslahati aladwan. Vipi mwanadamu ataweza kuelewa gani ambayo ni yenye maslaha kubwa kwake aitangulize na gani ambayo ni maslaha duni aweze kuichelewesha. Na kaida ambayo tulielezea ni ambayo maulama walitufahamisha ya kuwa almasalihul amma au almaslahatul amma muqaddimatun ala almaslahati alkhassa. Katika masalih ambayo mwanadamu anakumbana nayo ulimwenguni, kuna yale ambayo yanakuwa ni ya am, inakuwa ni general, inakuwa ni ya public interest, na kuna maslaha ambayo ni khas, inakuwa ni ya individual, fardiyan, inakuwa ni ya mtu binafsi. Katika haya mawili, ikiwa mwanadamu kuna mambo mawili haya na huwezi ukayaambatanisha na kuyatekeleza yote kwa pamoja, je, gani ambayo inafaa kupewa kipaumbele? Maulama akatuambia maslaha ambayo ni amma inafaa itangulizwe kabla ya maslaha ambayo ni khasa. Na akatupatia baadhi ya amthila, baadhi ya mifano. Tukapigia mfano ya kama talibul ilm ambayo yataka baina ya mudarasati durus na pia ilqa'u dars. Baina huyu talabatul ilm, yeye kujisomea mwenyewe kitabu fulani afaidike, na baina yake yeye kuweza kutoa darsa, kutoa kalima, kutoa mawaidha mbele ya watu. Ikiwa anaweza kufanya yote mawili basi ni bora, atajisomea, atenda, atasomesha. Lakini nafasi haimruhusu ila kufanya mojawapo. Je, huyu mwanafunzi ataambiwa afanye nini? Atoe darsa ama asome? Hapo ndo tunazungumzia ya kwamba lazima awe mwenye kuchagua. Kati ya haya mawili tunaangalia ipi ambayo manufaa yake itaenda kwa watu wengi zaidi, hapo ninapewa kipaumbele. Bila shaka kusoma kwake kitabu ni manufaa yake binafsi, lakini kutoa kwake darsa ni manufaa amma ambayo itaenda kwa watu wengi, na hiyo ndo anafaa kupatia kipaumbele. Mfano mwingine ambao tulipigia ni insha'u tariq, kutengeneza barabara. Mfano huyu waliyul amr ambaye ni mtawala kiongozi, ameona kuna haja, barabara imekuwa dhiki na kunahitajika tausia, kunahitajika upanuzi wa barabara. Na lau ikatokea upanuzi wa barabara, bila shaka kutatokea ubomozi majumba ya watu, pengine itatokea kuingia katika ardhi milki ya watu. Je, huyu waliyul amri atafanya nini? Haya yaliyomilikiwa na watu ni milkia ambayo ni khasa, maslaha ambayo ni khasa ya watu baadhi, lakini hii barabara ni public ambayo itatumika na kila mtu. Kati ya haya mawili, waliyul amr Kulingamana na kauli ya ahlul ilm ni kwamba yeye inampasa awe ni mwenye kupanua hiyo barabara, hata kama itakuwa ni yenye kuathiri wale ambao wamemiliki baadhi ya majumba ama baadhi ya sehemu ya ardhi, lakini tukasema hapa bishartin an yukhafifa ad-darara an ashabi al-masalihi al-khassa. Lakini sharti anapewa huyu waliul amr ya kwamba ndiyo anapewa idhini ya kisheria, ndiyo endeleza mpango wako, panua barabara hata kama itaingia kwa baadhi ya milki ya watu binafsi, lakini jaribu uwezavyo kukhafifisha madhara katika hawa ambao watakuwa ni wenye kuathirika. Na kukhafifisha madhara hapa tukaelezea kwamba inamlazimu awe ni mwenye kutoa iwadh, awe ni mwenye kutoa compensation ama badala, yani sehemu yako ya mali itaathirika, basi huyu waliyul amr lazima awe ni mwenye kufanya takwim, au mwenye kuangalia value, gharama kiasi gani ambayo utakuwa umeingia hasara, awe ni mwenye kukurudishia gharama kama hiyo. Na kwa kaida sampuli hii tukapigia mfano wa mwisho ambayo kidogo inaweza leta suu tafahum, yani ufahamu usiokuwa wa sawa. Mtu ambaye ni almudhtar, mtu amelemewa na njaa sana, na kwa hali kama hii mtu huyu hana chakula, na asipopata chakula basi atakuwa ni mwenye kuangamia. Kisha ghafla akapatana na mbuzi ama kitu ambacho ni milki ya mtu mwingineo, ambapo mwenyewe hayupo, ili aweze kupata nini? Aweze kupata idhini kutoka kwake. Je, huyu mtu atafanya nini? Ikiwa atachukua bila idhini ni makosa, ikiwa atafariki ni makosa, ni mafsada mbili. Bali maslaha ni ikiwa atachukua huyu mbuzi akamla, basi kutatokea maslaha ya kwamba atabakia na uhai, na ikiwa huyu mbuzi hatomla, basi mbuzi huyu atabakia maslaha kwa mwenye kumiliki, mbuzi wake atakuwa yuko salama. Kuna maslaha pande zote mbili. Hasa tukiangalia masalih mawili haya, yeye katika kubakia kwake katika qaidi alhayat na kubakia mbuzi kuendelea kuishi, je, huyu mtu anafaa kufanya nini? Maulama akatwambia kwa hali kama hii, kwa sababu huyu ako mudhtar, yeye amefikiwa na hali ambayo si khiari yake, bali hana budi. Basi kwa hali kama hii atafanya nini huyu mtu? Atamla yule mbuzi. Na hii si kwamba tunajawazisha kwamba unafaa kuiba, la. Mwizi hajafikia dharura, mwizi yake ni khiari, amejichagulia. Kwa hivyo mwizi haingii katika mfano kama hii. Huu mfano maulama wanapigia kwa mtu ambaye hana budi, hana khiari, ya kwamba kweli jambo hili hatari ambayo inamkabili, na isiyo ni hatari ambayo ni mauhuma, hatari ambayo ni ya kujibunia, la, bali iwe ni hatari ambayo ni hakiki, hatari ambayo ni hakika, si jambo ambalo mtu tu ukabuni ukazua na kujiwekea kwa mawazo yako kwamba mimi nisipofanya hivi basi nitapatikana na hali fulani. La, kwa hali kama hii lazima iwe ni hatari ambayo kweli imehakikishika, ni hatari ambayo kweli imethubutu. Kwa hivyo hapa tukasema kwa huyu mtu ambayo yakadu ayamuta jauan, anakaribia kufariki kwa sababu ya njaa, fawajada shata limuslimin fayajuzu lahu aklaha walau biduni idhni sahibi shat. Ikiwa atapatikana na hali kama hii Muislamu, basi inajuzu kwake, anakubaliwa yeye kumla huyu mbuzi hata kama hatopata idhini ya mwenye mbuzi, lakini kwa sharti kwamba atalazimika kupata iwadh, yani kutoa dhamana ama qima sawa na huyu mbuzi aliyemla kwa mwenyewe. Na hii tukasema hii ndio kaida ambayo inatumika katika babul ikrahi. Kwa hali yoyote ambayo Muislamu atapatwa na hali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia anasema umma wake tumesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala makosa endapo tutafanya kwa mojawapo ya hali tatu. Hali ya kwanza, inda nisyani, ikiwa utafanya lolote kwa kusahau, Basi wewe utakuwa ni mwenye kusamehewa, umefanya kwa kusahau. Hali ya pili ni kutojua hukumu. Ikiwa utafanya lolote hali ya kuwa haujui hukumu yake, utakuwa ni mwenye kusamehewa. Hali ya tatu, ukifanya lolote mukrahan, umefanya kwa sababu umelazimishwa, sio khiari yako, umelazimika. Ikiwa utalazimika kufanya chochote ambacho si kwa khiari yako na jambo hili ni la haramu, basi unasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo hili tukasema ikiwa lafungamana na haki ya mwingineo, basi utakuwa ni mwenye kutoa dhamana. Yani ikiwa hili jambo la ikrah itapelekea kwamba utakuwa ni mwenye kusababisha uharibifu kwa mali ya mwingine, itakulazimu kuwa ni mwenye kutoa dhamana, itakulazimu kuwa ni mwenye kuwajibika kumrudishia yule mwenye haki haki yake. Jambo lingine ambalo maulama wanatueleza ya pindi ambapo idha taaradhat almaslahatani, ikiwa Muislamu atakabiliwa na maslaha mbili, wala yumkinu alayhi jam'ahuma, wala haezi akakusanya yote mawili, akafanya yote mawili haya, basi itabidi aweze kutafuta mbinu ya kutambua ipi ambaye ni yenye maslaha a'la, yenye maslaha ya juu, aweze kuifanya na kuchelewesha yenye maslaha ambaye ni adwan, maslaha ya chini. Wanasema maulama, idha taarada fi'lu sunnati ma'a almaslahati al'ala fa innaha tuqaddamu almaslaha al'ala. Kaida nyingine tupatie maulama ya kwamba wakati wote ule ambao Muislamu utakabiliwa na hali mbili, yote mawili ni maslaha kwako, lakini huwezi ukafanya yote pamoja. Masalih haya mawili, moja ni fi'lu sunna, kutekeleza kitendo ambacho ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na jambo la pili ni maslaha ambaye si sunna, lakini inakuwa na manufaa kubwa zaidi, ina maslaha ya juu zaidi ikilinganishwa na hii sunna. Wanasema maulama, hapa sunna utaiacha, utafanya kile ambacho ni maslaha ya juu zaidi. Mifano ni kama gani? Wakapigia mfano kwa hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, athari yake na hadithi kwa Sahih al-Bukhari, ya kwamba Umar radhiyallahu anhu katika utawala wake kama mtawala Amirul Mu'minin, yeye ndiye alikuwa imam anasalisha sala. Basi alikuwa anaangalia lau ikiwa mkusanyiko wa watu ni mkubwa zaidi, pale anaposali anakuwa ni mwenye kujahirisha duaul istiftahi. Duaul istiftahi ni dua baada takbiratul ihram, takbira ya kwanza katika sala, kabla ya kuanza sura Fatiha unasoma dua istiftah, subhanakallahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika hii athar imethubutu kwamba alikuwa anaisema kwa sauti, pamoja na kuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni kuisema kwa siri. Hapa kuna kitendo cha kujahirisha ambaye ni si sunna, na kitendo alichokuwa akifanya Mtume ambaye ni kufanya kwa siri ambaye ndiyo sunna. Baina haya mawili, Umar radhiallahu anhu alikuwa ahyanan, mara kwa mara akiona mkusanyiko wa watu ni mkubwa, anakuwa ni mwenye kudhihirisha duaul istiftah, lakini hatusemi kwamba na sisi tudhihirishe. Yeye alifanya kwa dharura. Dharura ilikuwa ni ipi? Hapa tumesema fi'lu sunna na maslaha a'la. Maslaha a'la aliyoiona Umar radhiallahu anhu ni kwamba hawa wengi waliokuwa wakisilimu wanakuja Madina waweze kutaamaliana na Amirul Mu'minin, waweze kutangamana na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweze kujifunza dini. Umar radhiallahu anhu akawa anachukua fursa ile kuweza kuisema kwa sauti, ili wale ambao watakuwa wamekuja Madina pengine hawajapata kujua hii dua ulistiftahi waweze kuisikia na waweze kuhifadhi. Kwa hivyo hapa kumetokea mawili, maslaha ambaye ni a'la na fi'l, kitendo ambacho ni cha sunna. Umar radhiallahu anhu dua iftitahi sunna Ni kuifanya sirran, lakini akafanya jahran kwa sababu aliona ndani yake kuna maslaha kubwa zaidi. Mfano mwingine, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, ambaye pia ni khalifa Amirul Mu'minin. Uthman radhiallahu anhu alikuwa akienda katika haji kama khalifa ya waumini, pia ilikuwa ni wajibu wao ama ni masulia yao kuwa ni viongozi katika ibada. Akawa akienda haji enda anakuwa ni amir. Na yeye ikapokewa kuwa katika hadithi iko kwa Sahihain, alikuwa sala zake akisali Mina. Sote tunafahamu ukienda Mina unakuwa ni mwenye kupunguza idadi za rakaa za sala. Rakaa nne utasali rakaa mbili mbili. Dhuhur unasali mbili badala ya nne, Asr mbili badala ya nne, akiwa Mina, ukiwa Mina ama hata ukiwa Arafa. Lakini Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, yeye kama Amirul Mu'minin, kitendo hiki cha sunna ambaye ni kupunguza idadi za sala za rakaa nne, yeye akawa anakamilisha. Akawa sala zake akiwa Arafa, akiwa Mina, anasali rakaa nne nne kama kawaida. Sasa baadaye maulama kujadili kitendo hiki wakasema si kwamba amekhalifu sunna, la, bali anajua sunna ni kufanya nini, lakini akaangalia maslaha ambaye ni a'la, maslaha ambaye ni ya juu. Yeye akasali rakaa nne. Kwa nini? Baadaye akaelezea katika baadhi ya riwaya zinaeleza ya kwamba alipoulizwa akasema, hapa katika kitendo hiki ama ibada hii, mkusanyiko wa haji, tunapata watu kutoka maeneo mbalimbali, na akachukulia ya kuwa lau ataswali zile rakaa mbili kwa wale ambao ni wageni kwa hii sunna, wanaweza wakachukulia kwamba swala ni nini? Swala ni rakaa mbili badala ya rakaa nne. Yeye akachukulia maslaha ambaye ni juu na akaenda kinyume na sunna. Insha Allah tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie fahamu ile sahihi, na tukipata fursa tutaendelea kuzungumzia mlango huu. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.